Ni wakati mwingine tena ambao tunaungana kwa pamoja kuweza kufahamishana kunako uchambuzi wa kina, habari, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Leo ndio leo, dakika 90 zitaamua. Ni saa 11 za jioni ambako tunakutana kwenye pambano la watani wa jadi, Simba akiwa wenyeji wa pambano hilo la 100 tangu kuanzishwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia tangu kuanza kucheza kwa mapambano ya watani wa jadi kati ya Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, ambako Simba ameanzishwa mwaka 1936 wakati Young Africans akianzishwa mwaka mmoja nyuma, mwaka 1935, kitu ambacho kinawaweka kwenye rekodi ya kuwa wapiganaji lakini pia watani wa jadi wa muda mrefu, ambao kwenye mapambano hayo 100 kumekuwa na story nyingi kweli kweli, nani zaidi. Lakini hii ni mapambano la 99 lilikuwa ni la Simba. Simba ni mwenyeji kunako pambano hili kunako dimba la Taifa, lakini pia anaingia katika pambano hilo akiwa na taarifa, lakini pia akiwa na imani kubwa kwamba huenda akapata matokeo kutokana na matokeo aliyopata kwa siku za hivi karibuni, matokeo ya ushindi wa michezo mitatu mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na amejikita kileleni pia Simba akiwa na pointi 34 akifuatiwa na Azam ambaye yuko nafasi ya pili, lakini nafasi ya tatu akishika Young Africans ambao wanakutana. Kwa hiyo hapo wanakutana nafasi ya tatu pamoja na nafasi ya kwanza, yani anayeshika ama ni kinara, lakini pia bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao kwa kiasi kikubwa Simba amejitahidi kuwa hapo. Yako mengi yaliyozungumzwa, lakini leo ndio leo, hakuna tena leo nyingine, manake leo shughuli inakamilika kumfahamu nani mbabe katika pambano hili la watani wa jadi wa derby ya Kariakoo, ambako katika hilo kumekuwa na ripoti mbalimbali za baadhi ya wachezaji wanaokosekana upande wa pili, lakini pia upande mwingine ni kina nani zaidi. Upande wa Simba, Miraji Athumani Sheva Shevchenko, nyota wa Simba ambaye ni super sub ndani ya kikosi hicho, leo hatakuwa sehemu ya wachezaji watakaomenyana mbele ya Young Africans. Yanga itakaribishwa ama inakaribishwa na Simba hii leo Januari 4 kwenye uwanja wa Taifa kumenyana na Simba, mechi itakayokuwa na mvuto kutokana na ushindani uliopo, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao ni ingizo jipya katika vikosi vyote hivi. Lakini kwa upande wa Young Africans wakiwa na ingizo jipya wengi, Simba wakiwa wamefanikiwa kumsajili mchezaji mmoja ambaye ni Luis Jose Miquissone ambaye ametua nchini akitokea UD Songo kule Maputo ambako ndiko alikokuwa kwa muda katika mapumziko baada ya kuweza kutumika kwa muda mrefu kunako michezo mbalimbali. Lakini baada ya hapo Simba amekamilisha dili lake na tayari ametua nchini kutoka kwenye tetesi na sasa amekabidhiwa jezi rasmi na ameanza mazoezi na wenzake na shughuli imekuwa nyepesi. Taarifa zote hizi ambazo nazieleza hapo umezipata zote kupitia hapa Dream Online TV. Kwa kubwa zaidi hakikisha na subscribe. Hapa ndo kituo bora kabisa cha taarifa za kimichezo ambazo zinajiri hapa nyumbani Tanzania, na kwa mara kadhaa pia tumekuwa tukiungana na naamini wewe mwenyewe utakuwa unakubali kuhusiana na yale ambayo kila linapotokea. Ameenda kwenye mazoezi nimekujuza, na hivi sasa nakujuza kuhusiana na watakaoingia katika mchezo huu na ambao wako timamu sasa kuingia katika pambano hili, lakini pia ambao watashindwa kuingia kwenye pambano hili. Sven van der Broek, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa Miraji ataukosa mchezo huo kutokana na majeruhi, lakini kikosi kipo tayari isipokuwa kwa Miraji na Rashidi Juma ambao wana majeruhi, lakini waliobaki wapo tayari kwa mchezo wa leo dhidi ya Young Africans. Sheva ana mabao 6 ndani ya Simba na ana assist moja. Alisababisha jumla ya penati 2 ndani ya Simba, zote zilifungwa na Meddie Kagere MK14, ambaye kwa kiasi fulani amekuwa sehemu ya msaada mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako ni moja kati pia ya rekodi aliyoiweka kunako msimu wa 18-19 ambako Simba ilifanikiwa kushinda pambano la watani wa jadi katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam baada ya kutupia bao moja la pekee ambalo ni pasi safi kutoka kwa Captain John Raphael Bocco. Lakini pia kumbukwe mwaka 2019 ilikuwa na mengi yaliyotokea na hatimaye kurasa umefungwa na taratibu tumeanza kuumega mwaka 2020. Ni swala la kushukuru kwa Mungu na kuomba atujalie uzima, wakati mwingine tuonane tena mwaka ujao panapo majaliwa. Tumeanza mwaka 2020 na leo ni siku ya 4 tu ya mwaka huu, na basi yote yaliyopanga tusisahau kwamba hapa tunapita na kazi yetu kubwa kwa sasa ni kuishi kwa amani na upendo. Hakuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya haya tu ambayo tumeweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Leo Tunapenda kuzungumzia juu ya mchezo huu wa watani wa jadi ambao unapigwa hii leo na umezidi kuwa juu kwa wadau wafuatiliaji wa soka Bongo. Kwa wiki nzima hii walikuwa wakizungumza kauli moja tu ama ilikuwa ni lafudhi moja tu ya Simba Yanga, Simba Yanga, Simba Yanga, kila mtu akizungumza kwa lafudhi yake, mwingine akitokea kila kona na kutamka kwa namna yake, wengine wakidai hii ndo dabi bora kwa Afrika Mashariki. Lakini yote kwa yote ni kwamba leo lote ama yote yanakwisha kukamilishwa. Lakini itakuwa ni mechi ya kwanza ndani ya mwaka 2020 ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kwa timu zote mbili kuwa zinazosaka ubingwa wa ligi kuu. Simba ni mabingwa tetezi, waliitwa msimu uliopita na sasa wanaingia kwenye vita kupambana na Yanga ambayo walianza kwa kusuasua kabla ya kurejea kwenye mstari wa sasa. Vita imepamba moto. Itakuwa ni leo mapema saa 11. Ukisema mapema maana yake ni kutoka sasa jioni pale saa 11, ambako itakuwa ni moja kati ya michezo ambayo itakuwa ikitazamwa na mashabiki zaidi ya 60,000 wanaojitokeza kunako dimba la Taifa. Wengine naamini huenda wakakosa nafasi za kuingia kunako geti baada ya kujana. Anafahamu purukushani na baadhi ya mambo mengine. Mashabiki walishaanza kuingia mapema kabisa na shughuli imekaa hivyo. Sasa pambano hili ambalo linapigwa, ikumbukwe dimba la Taifa lina uwezo kubeba mashabiki 60,000 wa Kitanzania uhondo ndani ya uwanja huo. Kikubwa ni kuona kwamba kila mmoja anatafuta ushindi utakaowafanya wawe ndani ya vita ya kutafuta ulipo ubingwa, ili kikubwa kinachohitaji ni burudani safi na sio vita ya mashabiki na wachezaji. Ukweli ni kwamba nchi itasimama kwa muda kushuhudia watani wa jadi wakipiga mechi yao ya kwanza ya msimu wa 19-20, kitu ambacho kinasubiriwa kwa shauku kubwa muda ufike. Ni mechi ambayo imebeba hisia kubwa kwa upande ama kwa pande zote za Young Africans na Simba. Mchezo huu huwa hautabiriki kirahisi na wapinzani wote wawili, kutokana na kila timu kujiandaa kwa presha kubwa na hofu, kutokana na kile wanachokihofia kwamba ukifungwa mtaani hapakaliki, lakini huwa haitabiriki kwenye matokeo yake, bila kujali ni timu ipi ipo vizuri kiuchumi ama ipi ipo vibaya kiuchumi. Hii haina hilo, vita ya kweli ambayo haichagui silaha, ila ikikupata inakupoteza jumla. Kila timu imekuwa na mbinu zake ambazo kwa upande wa Simba imekuwa ikitegemea sana viungo katika kuandaa mashambulizi na kumaliza, jambo ambalo linafanya iwe na unyumbulifu wa muda mwingi. Mkwasa naye ana mbinu yake ya kushambulia kwa kushtukiza na kutumia mabeki wake kuanzia mashambulizi, huku viungo wake wakiwa nao kwenye ubora wake, jambo linaloongeza utamu wa pambano hili. Matumaini yangu ni kwamba Charles Boniface Mkwasa anajua vyema mbinu za mpinzani wake Sven van Broek, naye anatambua mbinu za mpinzani wake, jambo linalonogesha vita ya watani wa jadi. Kitu cha msingi ni kwamba timu kujiandaa vyema na kufanya maandalizi mazuri nje na ndani ya uwanja ili waweze kupata matokeo ambayo wanahitaji kuyapata ndani ya uwanja. Marefa watakaopewa ama ambao wamepewa jukumu hili la kuchezesha mechi hiyo wanapaswa fuate. Jinsia Rukia atasimama katikati, mwanamama huyu anayepata jukumu la kuongeza ama la kuongoza mchezo wa tano wa jadi, ukiwa ni mchezo wa tano kwake tangu kabidhiwa jukumu hilo, ambako alikabidhiwa jukumu hilo katika michezo minne iliyopita na alifanikiwa kuiongoza vizuri licha ya kutoa kadi mbili nyekundu kwenye michezo miwili iliyopita. Marefa ambao wamekabidhiwa jukumu hili wasimamie sheria 17 za mpira ili kuongeza ile ladha ya soka ndani ya uwanja bila kutibua mambo. Nina imani kwamba endapo kila mmoja atatimiza jukumu lake kwa wakati, tutapata mshindi wa haki bila vurugu zozote zile za mtindo wa kuvunja viti utasahaulika milele. Mshindi ni yule ambaye atajiandaa vyema na sio yule aliyekwenda na matokeo uwanjani. Hayo yote ama huyo ambaye amejiandaa kufeli mapema kabla ya mchezo. Leo shughuli inakamilika katika dimba la Taifa. Huenda zile tetesi lakini pia kauli mbalimbali zilikuwa zikisikika mitaani huku na kule zikawa ndo mwisho wake na isizungumzwe tena yoyote kati ya kile ambacho kimeanza sasa kuwa moja kati ya vivutio kila kona, kila mtu akizungumza lake, kila mtu akiwa na lake, lakini kubwa zaidi kumekuwa na mwendelezo wa kile ambacho nimekuambia kuhusiana na mvutano wa mashabiki huku na kule, ambako wanakutana Taifa kuweza kuondoa utata nani mbabe kati ya hawa, lakini si mashabiki wenye maamuzi wa kujua nani mbabe, lakini wenye jukumu hili anabaki kuwa mmoja tu, Anabaki kuwa ni wachezaji ambao watakiongoza vikosi vyote hivi viwili, ambako captain kwa upande wa Simba anazungumzia John Raphael Bocco alipata nafasi pia kuzungumzia pambano hilo, naye akaeleza kwa kina kuhusiana na kuelekea katika pambano hili. Kikubwa alichokizungumza ni kwamba mashabiki ni mchezaji wa 12, kwa hiyo nao wamepewa jukumu jingine la kuhakikisha kwamba wanayakiniza na kushabikia kwa nguvu, kuhakikisha pambano hili linaleta ladha, lakini pia linavutia kunako dimba la Taifa, dimba bora kabisa ambalo pia Waziri Harrison Mwakyembe ameenda kulihakikisha kama liko sawa, na alitumia muda huo hiyo jana na hii leo ni kindumbwendumbwe. Aliridhika na kudai kwamba ameridhika na maandalizi ya uwanja, lakini pia mandhari, mageti yote yako sawa na kila kitu kiko fita kalkiti. Kwa hiyo anasubiriwa Simba pamoja na Yanga, vikosi vyao viingie tu hapa tuone shughuli itakavyokuwa. Je, ni Simba atakayepata ushindi ambaye yeye ni mwenyeji wa pambano hili, anayemkaribisha Young Africans akitokea mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini wote hawa wakiwa na watoto wa Kariakoo, ndio maana inaitwa Kariakoo Derby, na historia kubwa miaka kadhaa iliyopita, lakini ikiwa ni mchezo wa 100 huu unaopigwa 99 kama nilivyokuambia, Simba akipata ushindi wa goli 1-0. Unadhani pia utabiri wa vikosi utakuwaje? Muda mfupi ujao pia tutakuletea vikosi ambavyo vinaanza katika pambano hili, kwa maana kwamba Charles Boniface Mkwasa anaanza na vijana gani, lakini pia wapi watakaa nje. Lakini upande huu wa pili pia Sven van Broek kutoka Ubelgiji, naye mbinu gani anaanza nazo, anaingia nazo kwenye mchezo huu wa watani wa jadi, akiwa na mwenzake Selemani Matola ambaye ni kocha msaidizi ambaye amepewa jukumu hilo, ikiwa ni baada ya kuondoka kwa Patrick Aussems Uchebe ambaye alipata dhoruba kidogo na kuingia katika wakati ambao haukuwa sawa. Ikumbukwe pia atakuwa taifa pale Papa Mwinyi Zahera kushuhudia pambano la watani wa jadi kati ya timu yake ya zamani Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe pambano hili pia linachukua sura mpya kutokana na aina ya vikosi ambavyo timu zote hizi zimekuwa nalo, lakini pia namna ambavyo matokeo yamekuwa kwa siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba Simba amekuwa akipata matokeo gani kwenye michezo yake ya hivi karibuni, lakini pia Young Africans ana matokeo gani kwa kipindi cha hivi karibuni. Lakini pia historia nyingine ni kwamba makocha wote wanakutana akiwa ni wageni katika timu hizi, kwa maana kwamba sio wageni katika uendeshaji wa soka, lakini wageni katika mapambano haya tano wa jadi, lakini wageni pia katika kipindi hichi ambacho wanakutana na linakuwa ni mapambano yao ya kwanza makubwa yenye ushindani tangu kupata nafasi hiyo. Kwa upande wa Young Africans bado hawajatangaza kocha mkuu, lakini Simba walifanikiwa kufanya hivyo na kumtangaza Sven van der Broek kwa kocha mkuu, lakini pia msaidizi wake ni Selemani Matola, lakini Charles Mkwasa anabaki kuwa ni kocha mkuu msaidizi kwa upande wa Young Africans. Twende dimbani tukatazame dakika 90, lakini pia kumbuka matangazo ya moja kwa moja live yatakujia hapa kupitia Dream Online TV, na itakuwa ni uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa hichi ambacho kitakuwa kinaendelea katika dimba hili la taifa hapa Dar es Salaam, ambako tayari maandalizi yanaonekana yako sawa. Ben Sawil na Simba alifanya mazoezi yao jana ya mwisho, na mchezaji Luis Jose Miquissone alionekana kwenye mazoezi. Sasa sijui kama atapata nafasi ya kuweza kushiriki katika pambano hili, tusubiri tuone mwalimu ataamua nini kwenye pambano hili. Mimi nina nafasi ya kuweza kusoma maoni yako, lakini pia nina nafasi ya kuweza kukuruhusu na kukupa nafasi ya kuweza kuwa huru kumkaribisha mwenzako ambaye unafahamu kabisa na uhitaji wa taarifa lakini hajui ama ajui apate wapi taarifa hizi. Basi mkaribishe, mwambie kazi ni moja tu, hakikisha kwamba na subscribe kama ulivyofanya wewe, na kama bado pia hakikisha kwamba una subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, acha maoni yako, kisha baada ya hapo unaunganisha familia kubwa sana ya Dream Online TV. Baadaye tena.